Bwana, asubuhi niko zangu Mabibo, nazungumza na washikaji zangu kwenye kile ambacho mmekitazama. Mmeuliza pia hivi ni kwa nini waamuzi wa dabi huwa wanafichwa mpaka siku chache kabla ya mchezo? E bwana, hivyo ushakujiuliza kwa nini waamuzi wa dabi wanafichwa?
Mimi naamini kwanza, kwa jina naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga. Mimi naamini ni jambo sahihi kulingana na mazingira yetu ya Kitanzania. Unajua mpira wa Tanzania bwana unaandamwa sana na viashiria vya rushwa. Yaani hilo sio vya kuficha, ni viashiria. Sijamaanisha kama kuna rushwa, ila ina viashiria vya rushwa. Ina maana kwamba lazima waamuzi wafichwe ili siku anapopatikana katika mchezo, hii sababu ya virushwa rushwa, kwa sababu unaweza ukatangazwa jana Jumatatu, kesho kutwa umekutana na ndugu zako Kibaha, Morogoro, watu zile clip wakawa wanatembea nazo, kumbe sengine ndugu zako. Kwa hivyo wanavyoficha ni jambo la msingi kidogo, wanawapunguzia pressure waamuzi.
Kwa hiyo ni sahihi kuficha waamuzi hasa wa dabi.
Ni sahihi sana, ni sahihi sana kwangu mimi, kwa sababu unajua waamuzi nao wanapata pressure kubwa saa nyingine kuliko hata wanaoandaa timu, kwa sababu yeye anaamini yeye ndo kila kitu katika hiyo mechi, na maana unaweza kuhatarisha yeye maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri kumficha ili tumjue siku ya mechi, anatoa hukumu zake, maisha yanaendelea.
E bwana, ni sahihi mwamuzi kufichwa hasa waamuzi wa dabi. Yaani huwaga inachukuaga leo, jana si Jumatatu, leo Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamisi, utakuta Ijumaa jioni ama asubuhi siku ya mchezo ndo anataka bwana waamuzi watakuwa hawa.
Ya, kwa jina naitwa Madega Junior. Kwangu mimi naona sio sahihi kufichwa maamuzi kwa sababu hii ishatokea dabi ya kwanza hivyo hivyo. Akafichwa Ramadhani Kayoko, lakini cha watu cha kusikia tumekisikia, sio wengine alikuwa kwa hoteli fulani, sio wengine alikuwa kwenye ligi yetu au kwenye nchi yetu sisi, hata kama mtu umfiche vipi, lakini bado huyu ambaye utakayemficha ana marafiki. Au marafiki zake ana uwezo wa kuwaambia bwana, mimi mechi fulani nachezesha mimi, kwa sababu mipango ishapangwa muda mrefu kwamba kashapewa taarifa, wewe ndio utakayechezesha mechi. Kwa hiyo yule yule mwamuzi ana ndugu zake, ana rafiki zake ambaye anaweza akawaambia, au ndugu zake ana rafiki zake, bado itaendelea kuwa Republic. Kwa kila mtu anaweza akaijua kama mechi fulani mchezeshaji fulani. Kwangu mimi sijaiona kwamba kumficha mwamuzi ni kitu ambacho sijakiweka kweli, wenyewe tu wanakosea. Mtangaze mapema mwamuzi, mwisho wa siku watu wamjue. Tunaangalia mipira hata Ulaya, hata hapa Afrika kwetu South hapo wapi, tunawaona kwamba mwamuzi anatangazwa mapema. Hayo mengine ambayo ya kukisiria kwamba mambo ya rushwa ni mambo yetu sisi wenyewe tushajizoesha hivyo kwamba tunachoamini sisi mpira wetu upo kwenye rushwa. Tunachoamini sisi mpira wetu ubingwa mtu anachukua kwa mambo. Tushaye kusikia kwamba nani kocha alishakwambiwa kwamba sisi ubingwa tunajua tunachukua vipi. Kwamba sisi tushajitengenezea hivyo, lakini kwamba kusema kwamba kumficha mwamuzi kwangu mimi naona sio haki.
Bwana, waamuzi waendelee kufichwa.
Mimi wazo langu waamuzi waendelee kufichwa kwa sababu sintofahamu zipo nyingi sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Sawa, kwa sababu unazungumziwa pale mwamuzi anapofichwa, hata vile japokuwa rushwa ni ipo, ila viashirisha vya rushwa vitakuwa vitapungua, au maneno maneno ya baadhi ya mashabiki pande mbili hizi baina ya Simba au na Yanga zitakuwa kidogo hakuna. Ila maamuzi yanakuja labda maneno ya kutokea pale ndipo pale game inapochezwa. Sawa, ndo nasikia bwana yule bwana kala hela, ila anaongea jambo watu waone kanalo, kwa sababu mwamuzi hakuonekana. Umeona? Sipo mbali sana ndugu yangu Karimu. Sawa, rushwa ni zipo ndani ya nchi hii. Na imani hata waamuzi wetu wapo maswaiba wao wanajua kabisa bwana mkomo bwana mechi mimi naichezesha mimi. Wewe unajua ucheze na nani? Umeona? Kwa hiyo ina maana ufichwaji wa refari ni sahihi kidogo, kuna viatilisha sheria vile ama lawama za hapa na pale kwa upande wa wenzetu kidogo zinaepuka. Hata hii Ramadhani Kayoko, muone, wangelitambua mapema, ingejulikana mapema, ingekuwa zaidi ya lawama kuliko hii ambayo iliyotokea wakati game ishaisha tayari.
E bwana, waamuzi waendelee kufichwa ama watu waambie tu bwana, leo bwana waamuzi wetu ni hawa. Tuenda kwenye mechi waamuzi ni hawa hapa.
Mimi kwa jina naitwa Chikonko, ni shabiki wa Yanga. Kwa namna moja au nyingine mimi ninachosema waamuzi wafichwe wasifichwe. Nafikiri labda kwamba kwanza kabisa kufichwa kwa waamuzi labda ni kuhofia kwamba ni wimbi zima la rushwa labda. Labda kwamba watu wanaogopa waamuzi wakitambulishwa mapema basi watu watatumia upande wa pili kwa ajili ya kwenda kuwapa hongo. Lakini mwisho wa siku kama watafichwa au wasifichwe, mwisho wa siku wataonekana ndo hao hao tu na ndo wachezaji wetu. Kwa hiyo ni hofu tu ya taifa letu ili labda kuwaficha waamuzi mpaka siku moja au siku mbili kabla ya mechi, hofu tu. Ila kama rushwa ipo itaendelea kuwepo, wasifichwe au wafichwe, kama kuongwa wataendelea kuongwa tu.
Wafichwe wasifichwe, kama kuongwa wataongwa tu. Watu watawaona tu.
Hao waamuzi kwa jina naitwa Kombo Hamisi, natokea Mburahati kwa wachezaji mpira. Hao waamuzi wameingia tangu zamani.
Ila wamewekwa tu kwa ajili ya kuja wamekuja kufundishwa hawa akina Abdalla Mwenye Mkuu, akina Shomari Lawi, Omari Mdoe, Ramadhani Kayoko, ili wajue sheria, wafundishwe hawa mchongo hawa. Lakini mimi nataka VAR ifanye naye haki. Bwana Mkomwa
Jumamosi wekwe VAR.
ipo inafungwa. Bwana Masudi, VAR ipo na inafungwa, nimeiona mimi imefungwa. Iwekwe VAR. Kitisho VAR tunaenda haki. Isiyo ya juzi na Mungo, penati za vilimishi. Huyu jamaa huyu ndo kachezesha, huyu hapa. Huyu hapa kachezesha, huyu hapa.
Kefa Kayombo.
Huyu anaitwa anatokea Katavi. Kwa nini asifutwe?
Bwana Smart.
Smart ndio achezesha ile na Namungo 2-2. Kwa nini asifutwe? Anakuja kufutwa kadi nyekundu kwamba unaona wa mchongo. Huyu anaitwa Jafet Smart anatokea Katavi. Sisi tunao wa mchongo wote hawa. Ndio maana Karia anataka kuacha aachie Simba kinguvu ubingwa wa mchongo. Sisi tushashtuka. Twende haki. Ndio maana tunataka VAR ifungwe. Hawa waamuzi nimeona tangu juzi wamekuja. Wafichwe, wafichwe, lakini tunataka ifanyike haki VAR.
Bwana, hii mechi inahitaji VAR hii.
Yes, inahitaji VAR kama imefungwa pale inakuwa ni vizuri, lakini mi nilichokiangalia zaidi, yani huyu Ramazan nani Kayoko, yani yule mimi simtaki hata kumuona kwenye zile mechi, sababu siku hiyo nakumbuka niko sehemu zangu nimetulia, yule Ramazan Kayoko kuna penati karibuni 4 au 3 anazibania, lakini mimi nakwambia kitu kimoja, na mimi nakwambia kitu kimoja bwana Nasibu, Simba mwaka ubingwa tena hakuna hata sababu, na sijaiona sababu ya Simba kukosa ubingwa, kwa sababu yule kocha wa Simba ni shida,
Kayoko. Ni tatizo.
ni shida. Yani tatizo linakuja nini? Ile mechi na Azam juzi, mimi nilikuwa najua kabisa Simba ishapotea. End of the day tukapata good results. So sijui nikwambie kitu gani, Simba mwaka huu ni bingwa. Nimemaliza.
Bwana, Simba safari hii bingwa, VAR inahitajika Benjamin Mkapa Jumamosi. Ikiwezekana tufungwe, ifungwe tu.
Yaani kwanza mimi binafsi nataka nikwambie bwana Nasibu, katika vitu ambavyo kwa sababu wenzetu wa Simba ndio wamekuwa watu wazuri sana wao kwao, kila mwamuzi lazima amtilie dosari, kwa sababu kila mwamuzi ambaye anachezesha mechi ya Simba, na mimi sijajua kwa nini kila refari ambaye ana beji ya FIFA basi matokeo ya Simba huwa yanakwenda tofauti. Sijajua kwa sababu gani, lakini naamini hawa marefa kwa sababu wanazijua sheria 17 za mpira, na ndio maana hata mashabiki wa Simba wote wakimaliza hizo mechi zao, wao kauli yao mbiu hawamtaki Kayoko mechi ambao wamepoteza. Wamekuja juzi mechi na Azamu 2-2, hawamtaki Arajiga. Sasa tunajiuliza mchezo mkubwa kama ule wa Simba na Yanga tarehe 8 ambao wao wanauita ndo fainali yao. Umeelewa vizuri? Sababu mimi mechi kama ile pale ya Simba na Yanga, mimi kwangu siwezi kuiita fainali kwa sababu mechi kama ile nishashinda mara 4 nyuma huko. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa ajitafute, anakujaje tarehe 8? Mimi naamini bodi ya ligi inawasikiliza mashabiki wa Simba, TFF inawasikiliza mashabiki wa Simba, serikali inawasikiliza mashabiki wa Simba, wafunge VAR, tuangalie baada ya ule mchezo watakuja na sababu zipi za kimpira, kwa sababu mimi naamini mwamuzi kama Arajiga anapata mchezo mkubwa kuchezesha, anasikia anachezesha Tunisia sijui zidi ya nani kwenye mashindano makubwa. Leo hii unakuja kusema sio mwamuzi, na ambaye ukiangalia katika mechi ambazo amezichezesha huyo huyo Arajiga, sisi Yanga tushapoteza mechi na JKT refa Arajiga, tushapoteza mechi na Azam refa Arajiga, lakini huwezi sasa huwezi kukaa tukadauti maamuzi ya Arajiga. Sisi mara nyingi sana Yanga Afrika tukipoteza mchezo sisi tunarudi chini na makocha wetu na benchi la ufundi na wachezaji wetu, tumemaliza, kwa sababu tunaamini mwamuzi ni sehemu ya mchezo, mwamuzi nene yupo katika mipangilio ya mchezo. Kwa hiyo unapomalizika mchezo, wewe ukipata matokeo mabaya tu, mwamuzi huyu hafai, mwamuzi huyu hafai. Hasa mechi kama ile ya kesho kutwa utakuja kumpa refa yule alochezesha mechi ya Simba na Fountain Gate, tunataka uwanja ule watu wavunje viti.
Sawa. Bwana, kati ya marefa hawa kuna Ramazani Kayoko, Omari Mdoe, Shomari Lawi, Hussein Athmani wa Katavi huyu. Shomari Lawi, Tatu Malongo, lakini pia Kefa Kayombo, Hussein Athmani, lakini pia yupo Abdalla Mwinyi Mkuu, Sadi Mrope, Ahmed Arajiga, Ali Mnyupe, Nasoro Mwinchui, lakini pia na Sadi Mrope. Tuende na nani kwenye dabi?
Mimi kwanza nataka nikwambie bwana Nasibu, yani kwa mtu mimi najua, yani unachotaka kwenda Nasibu mimi najua, lakini naamini kabisa hapa Tanzania Hakuna timu nzuri ya waamuzi ambayo inaweza kuchezesha mpira na wewe ukaenjoy kama unakuwa una sababu za kiwifiwifi.
Dabi tuende na nani?
Unajua ukiwa na sababu za kiwifiwifi ukose kuongea. Mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga, refari wa pembeni Kaspani Mpangala, huku unakuta unakutana na ule Mbaga sijui Mboga ule Lazimeni ule jina lake sijui nani, Frank Komba.
Frank Komba.
Ukija kwenye social official unamkuta Elisasi. Hiyo ndio timu ya waamuzi. Yaani ukikosa hapo wewe unatafuta sababu ambazo zingine hazina msingi. Hiyo ndio timu ya waamuzi hapa Tanzania.
Bwana dabi tuondoke na nani?
Dabi tatu Mwalogo. Tatu Mwalogo.
Tatu Malogo.
Yes.
Wasaidizi wake.
Wasaidizi wake watake chukua alowataja Karim inatosha, lakini Tatu Mwalogo asimame katikati kwa sababu yule mwana mama kwangu mimi namuona anakuja vizuri. Kwa mechi kama ya hiyo tarehe 8 ukimweka yule mwana mama, kwanza cha kwanza atahitaji adhihirishe kwamba yeye ni bora kuliko wenzie. Kwa mtu kama huyu ambao alowataja huyu bwana ndugu yangu kwamba wakisimama katikati kwamba washajitangaza. Kwa hata akikosea kesho kesho kutwa bado watu watakuwa na imani yule anajua. Kwa hiyo ukimweka Tatu Mwalogo kwenye mechi kama hii kwamba yeye mwenyewe atajihitaji ajitangaze zaidi, hajue na mimi nimo kwenye waliokuwemo. Kwa hiyo kwangu mimi nitamweka Tatu Mwalogo akae katikati.
Bwana tunaondoka na nani wewe?
Arajiga.
Ahmed Arajiga.
Kwa sababu ukiangalia Arajiga ana begi ya FIFA katika refari mkubwa ambao Tanzania hii sasa hivi unamzungumzia Arajiga. Sasa huyu hapo sema utatalo malogo, umeona kwanza namkumbusha, umeona au kina mama. Kwa hiyo hatuwezi kuwadharau kina mama kwa sababu ndio wao wanatuongoza ndani ya nchi hii. Hiyo namkumbusha kuna game moja alichezesha Eric tulia yule mwana mama yule wa Kagera show wa Kagera yule. Donisia Rukia.
Jonesia Lukia.
Sawa, ile game alivurunda ile dabi ile ya 2-2 ile. Sawa, alivurunda, alitoa penalty nje, afanye sio penalty hapo nje ya mstari. Kwa hiyo mimi moja moja ile. Kwa hiyo mimi huyu hawezi kuniambia kwamba hii mechi hii ambayo ina pressure kubwa, ina mashabiki wengi ndani ya uwanja wa Mkapa leo Tatu Malogo. Hiyo sio sahihi.
Wewe unatoka na Arajiga.
Arajiga, muona Komba pembeni, sawa. Sofisho Sasi ama hata achana hata yule wa Dodoma yule nani yule? Kwa Dodoma yule Kamishi Mlope. Sio mbaya sana ila mimi ndo timu yangu hiyo.
Bwana wewe timu yako ya waamuzi nani na nani?
Yani the same, yani hivyo hivyo yani.
Tuondoke na nani?
Yani we ukirudia mechi zote za Simba Sports, waamuzi ambao wamechezesha mechi za Simba ambao hawana beji ya FIFA ndio Simba imepata matokeo vizuri, tena matokeo chanya. Ila ambao wana beji ya FIFA, Simba hajapata matokeo chanya. Kwa hiyo mwisho wa siku tuendelee kuamini hawa waamuzi wenye beji ya FIFA ambao wao wana malengo mazuri na kazi yao.
Ambaye ni nani huyo? Tuende naye.
Frank Komba, Kasim Kipanga, Ahmed Arajiga, Eli Sasi.
Bwana wewe unaondoka na nani? Mwamuzi wako wa mechi.
Ahmed Arajiga.
Wasaidizi wake?
Wasaidizi zake hawa Komba, Saidi Kipanga. Lakini hao wa mchongo.
Force official.
Afusi mimi nataka dogo moja hivi anatoka Kigoma ili tumnani vizuri Shomari Lawi. Jirani yangu yule.
Bwana unaondoka na nani?
Nataka niondoke na Soro Mwichumu yule. Aisi.
Na sio Mwinchui. Mwinchui.
Na Soro Mwinchui. Lakini photofisho pale awe Elia Sasi. Kile kifupi kama mimi kile. Hao ndo nataka niende nao. Na Soro Mwinchui na Elia Sasi.
Wasaidizi wake
Wasaidizi wake sasa ndio huku kwenda huku
Frank Komba.
wako vizuri tu wao.
Bwana sawa. Hayo maoni yote sijaona jina la Ramadhani Kayoko aliyechezesha dabi ya mwisho ambapo Young Africans alishinda bao 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana mimi kutokea zangu Mabibo, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, na hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.